Na wewe kuingia kwenye kipindi.
Mwalimu, sasa tunaenda wapi huko kwenye madarasa nyuma huko?
Kwa hiyo umechoka kutembea. Sasa sikia Pili, nikwambie sawa. Unajua nimesubiri sana, jibu bado hujanipa.
Mwalimu, bado tu wewe unafikiriaga mambo hayo. Mimi nimeshakwambia sitaki.
Nimeshakuahidi kwamba mimi nitakusaidia kwa chochote kile.
Wazazi wangu wananipa kila kitu.
Najua kwamba wanakupa kweli nafahamu. Ila na mimi jua kwamba mimi hapa na nafasi kubwa hapa shuleni, mimi ni mwalimu mkuu msaidizi. Kwa hiyo hata utakapohitimu masomo nitakusaidia zaidi.
Wewe uwe na nini, uwe na gari, uwe na nini, familia yako inakutegemea. Niache nisome nimalize kusoma. Sawa?
Kwa hiyo pia nitakusaidia kwa chochote kile.
Mimi sitaki mwalimu. Hayo mambo kwanza hata dini yetu hairuhusu. Mimi bado mdogo.
Hairuhusu mambo gani mimi hapa kwani hata mimi mwenyewe nasali.
Mwalimu, sihitaji, sitaki. Kwanza huu muda wa kwenda kuswali unanipotezea.
Kwa we Pili.
Sihitaji mwalimu.
Unajua Pili usinifanyie.
Sitaki, nimesema sitaki, naenda kuswali, usiniharibie. Sihitaji kuvurugana na mtu mimi.
Pili njoo, we Pili njoo. Mimi na nafasi kubwa hapa shuleni. Na kila mtoto mzuri lazima nimpate. Lakini wanajifanya huyu Pili anajua sana kusoma, wazazi wake sijui wanataka asome. Sasa mimi hapa cha kufanya, kwa sababu mimi siwezi nikapitwa na mtoto kama huyu. Kila mtoto naye kuja lazima nimpate, kwa sababu nina nafasi kubwa hapa shuleni. Ngoja nitalifanyia kazi.
Kaka vipi, mbona unanishika?
Hili jaketi ni la kwangu bana, mimi nimeshaibiwa sana jaketi langu hili.
Hebu niachie bwana jaketi lako kivipi?
Umeona? Nimeliona hapa ndio maana nikaamua nikufuate hapa nikuulize huyo mtoto umeutoa wapi?
Sasa kwani wewe ulinunua maduka yote ukamaliza nguo bwana?
Hayo maswali sio kuniuliza mimi, mimi nishaibiwa vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe ndio mwizi wangu na utanipa vitu vyangu vyote.
Wewe nenda huko bwana, mimi nguo ya kwangu hii nimeletewa na kakaangu.
Sitaki maneno mengi, umesikia? Jibu swali, huu mkoti umeutoa wapi? Sitaki maneno mengi. Huu mkoti umeutoa wapi?
Sasa huu mkoti nimeletewa na kakaangu.
Umeletewa na kakaako.
Kwa swali.
Sasa wewe ndio utanipatia vitu vyangu nilivyoibiwa. Umenielewa vizuri?
Wewe kaka vipi? Hebu nipishe bwana, yaani.
Vua jacket haraka, leta na simu hapa. Vua jacket.
Lakini kaka hii nguo yangu
Vua jacket, vua jacket. Fanya chafu. Nguo yako, nguo yako na nguo ya hivi mjini hapa wewe.
lakini kaka hilo sweta langu hilo.
Alafu ni aibu sana sana sisi wazazi na walezi kuzaa mtoto wako kibaka, kuzaa mtoto mwizi ovyo ovyo. Baba upo, mama upo, na uone aibu, unatembea na kitambi chako. Orenga safi, mnaelewa vizuri? Zaa mtoto asaidie Watanzania, uzae mtoto alete kero ya Watanzania. Narudia maneno haya, zaa mtoto awasaidie Watanzania, uzae mtoto alete kero ya Watanzania. Uzae mtoto akawa maarufu kwa wizi wa mifugo, uzae mtoto akawa maarufu kwa ugomvi, uzaa mtoto akawa maarufu kusumbua Watanzania wengine. Na
Na zingine ni za kurushana tu roho. Umeuawa hapo, umeuawa.
Hivi wewe baba wewe. Umwambie mwanao aache matukio, aache tabia ya wizi, na yeye atakuja kumuua baba.
Unafikiri hawa waliouawa na wameuawa kikatili?
Ndio umwambie mwanao aache wizi. Wewe unashabikiaga, unamtetea, anafanya matukio ya ajabu unamtetea.
Sasa mwanangu amemwibia nani jamani?
Ni shauri yako baba.
Mwanangu mbona ni kijana mzuri, eh? Ana mambo yake.
Wewe unakuwaga hivyo hivyo.
Hawa ninaowasikia hao ndio majambazi hao. Maana sasa hivi jeshi la polisi limejipanga vizuri, hawana bahati. Wanapokwenda tu tayari risasi. Eh? Wanapokwenda tu yani hawatoboi. Sasa huyu mwanangu Huyu unayemsema yeye aibi. Anamwibia nani? Ushaona mtu anakuja hapa analalamika. Hapo huo unaweza kuchonga chonga midomo vyako hivyo unaongea watu wengi wakikusikia. Ndio kumchafulia jina mdogo wako.
Na baba sawa.
Acha hiyo tabia, mimi sipendi. Kama umekosa la kuongea acha. Hebu funga hiyo redio. Mimi naona kama nipa pressure tu hapa. Kama una neno la kuzungumza, wewe unakaa kimya. Sasa sasa mdogo wako mdomoni. Mwizi mwizi amemwibia nani? Ushaona mtu anakuja hapa analalamika.
Mupo jamani hapa.
Mama, shikamoo mama.
Ah, mke.
Marahaba.
Wow, karibu.
Karibu.
Asante. Kushinda baba Pili.
Ah, nzuri mke wangu. Za mihangaiko.
Choka pole mama.
Nimechoka.
Ah, mbona leo mapema sana.
Bea.
Hebu nipatie maji ya kunywa, nina kiu. Jua linawaka mno. Za hapa.
Nzuri, wewe unatembea na maji hapa ya kunywa mwanangu. Sasa hivi huu msimu jua linasumbua sana. Tena
Nakuona na upya. Hebu niambie.
upya kama kawaida.
Umetoa wapi?
Kuzaa kuzuri.
Pili namuona naye ana upya.
Kijana kaleta, hebu cheki vizuri.
Mama unywa maji.
Yaani hizi ni ishara kwamba inawezekana nikawa askofu au baba mchungaji baadaye. Nimependeza mke wangu. Hebu niangalie tu. Mbona unisifii bwana? Mtu akipendeza sio anasifiwa.
Hebu rudia.
Mtu akipendeza anasifiwa. Eti Pili mwanangu, si nimependeza?
Mpendeza baba.
Ndio kitu ambacho mimi natarajia kupata.
Kijana wako kaleta.
Kidume kaleta.
Kila siku ana kazi.
Bwana, swala la kazi achana nalo. Hiyo nayo si kazi kama kazi zingine. Eh? Mtoto unajua wewe unataka umvunje mtoto moyo asilete vitu hapa tukafaidika sisi.
Na wewe umeitoa wapi? Na wewe umeletewa. Kaka yako anakuwa na kazi?
Huyu mwanamke bwana.
Mama.
Kila siku hapa napiga vita huyu mtoto, nijue tu ana kazi gani.
Sasa wewe mama kila siku unauza mboga mboga, hujaenda kumnunulia nguo mpya alafu kama
Hauliziki na maisha tulionayo hapa nyumbani. Na umeanza kubeba vya yule kijana.
hamna mama bana.
Kwa sababu nikimuita kaka yako nitakosea, kwa sababu anafanana kama sikumzaa mimi.
Alafu mwanangu umetambua huyu mama ana roho mbaya na wivu eh?
Hebu niambie, sikiliza basi.
Anakuonea wivu. Sasa ili anyamaze, kamletee naye vitenge vyake, mizigo yake ile ambayo mletee vyote.
Tena na mimi
Sasa kama mwangu upendeze. Na wewe ung'ae. Sasa mimi nitang'aa mimi peke yangu.
nilishazoea haya maisha nilionayo.
Jamani, mtoto wetu hii tumeletewa tusikie taarifa ya habari, matukio, kila kitu kinachoendelea duniani.
Nataka uniambie na hii redio kaleta. Kama hebu nisogezee huko.
Tunapata hapa. Alafu mtoto huyu hana ubinafsi, hana roho mbaya mtoto wa watu. Ameniletea mimi, amekuletea na mama.
Hivi hapa.
Sasa tatizo ni nini kwako?
Yep.
Wewe vaa upendeze. Umezaa kidume hapa.
Kwanza ukiangalia hiki kitenge kimeshavaliwa.
Oh,
Ni kipya. Kimetoka dukani hiki kitenge, hata ukikiangalia hiki ni kipya. Hiki ni kipya. Hivi wewe kweli akili yako inafanya kazi?
ni rangi yake bwana.
Hichi kitenge ni kipya hichi.
Viwanda kuna rangi original na feki. Hiki kimepintiwa kwa rangi ya
Hii ukiangalia si imepindwa, ni mpya. Unabeba mnaniwekea ti mama nayo tavaa, nayo tavaa. Sasa utavaa wewe. Sivai, sivai pili pili. Kama unaniheshimu kama vile ulivyokuwa unaniheshimu zamani, naomba uendelee hivi.
Hodi hapa.
Karibu.
Mama shikamoo.
Karibu bwana.
Mzee shikamoo.
Mara kijana ujambo.
Marahaba. Mbona?
Nimemkuta yule kijana wenu Stefano yule.
Hebu meza mate bwana.
Mama nitamezaje mate mama, mimi nimeibiwa vitu vyangu mama.
Kwa hiyo kuibiwa ndio huyo unakurupuka.
Yule kijana wenu anayetembea amepinda mgongo hivi utafikiri kapigana vita ya kwanza ya dunia.
Naomba hivi. Hapa ni kwangu. Ukifika hapa uwe na adabu.
Vitenge vya mke wangu hivi.
Wewe kijana, unajua mimi nakuangalia.
Afu na wewe mzee.
Alafu wewe acha kushika hizi imetoka wapi?
Afu wewe mzee umetupia kabisa cha ukali changu hiki.
Hivi wewe huu mji unaona ni wa kike?
Wewe mzee wewe.
Unapokuja kwenye mji wa mtu unapata utaratibu. Sio unakuja kuja tu hapo unakoroma koroma.
Afu na wahenga wanasema akili ni nywele. Wewe umenyoa upaa sijui akili zimetoroka. Hivi wewe mzee ona msapoti mwanao ananibia vitu vyangu.
Hizi nguo zina haraka.
Afu na suti yangu umetupia tu.
Kina haraka. Wewe kijana uwe na adabu.
Afu sasa nisikilize.
Uwe na adabu.
Wewe sikiliza basi, unapoongea ongea kiheshima. Unasikia?
Mama, kwenye vitu vyangu siwezi nikaongea kwa heshima.
Huyu baba anakuzidi umri.
Nimeibiwa vitu vyangu na viona hapa niongea kwa heshima kivipi?
Kwa hiyo kama umeibiwa, ndio uje unakimbizana, alafu kama unaongea na watoto wenzio.
Mtoto wangu nitakachomfanya, hata akienda kuoga bafuni mama itakuja mbebe huko huko.
Utamfanyaje wewe bwana?
Mimi ndo mkelewe, nina mkelewe mtafuta kunibia vitu vyangu. Ngambi loti nkizamtumila tema ameze mweke mwibafu.
Yaani hivyo hivyo na wewe tena bahati nzuri huyo hapa.
Tafuta kunibia vitu vyangu ile.
Huyo
Mzee, naweka namba
Oa mlezi.
hapa ulikuwa unasema usibadilishe mada huyo hapa.
kwenye nyumba yako hapa, naona hamna namba hapo.
Kingi shikamo.
Marahaba.
Ni mkubwa shikamo. Leo mama yako ni huyu. Eh.
Oa.
Wewe, nisikilize. Huyu
Huyu aleta shobo hapa humu mwanangu. Oa, pata nini hapa mwanangu?
Siongee sasa, ulikuwa unaongea.
Oa, endelea mwanangu, nasikilizia
Sema sasa. Wewe ongea.
Sasa tulia maza, huyu anakuletea analeta noma
mwanangu.
Wewe ongea.
hapa, hebu njoo huku kwa.
Oa, sikiliza mwanangu.
Siongee sasa, ulikuwa unajisemesha semesha.
Ongea, ulikuwa unaongeaje?
Ongea basi.
Oh, sijui nini. Jembe ile hapo, ongea sasa.
Ulikuwa unaongeaje?
Emkaa chini kwanza.
Unasemesha beti nguo kufanya.
Wewe nani kakuibia wewe?
Wa kuibiwa ni wewe.
Oa.
Sasa wewe unaniita huku kuingia ndani
Wa kuibiwa ni wewe, useme.
Angalia huku mwanangu, vipi? Wewe
Eti mke wa
Wewe
tuletea shobo za ajabu
sasa
unaniita kuingia ndani
mwanangu.
endelea kuongea.
mwako.
Wajuba, endelea na
Kamanda, fanya kazi yako.
Kijana, hebu nyanyuka ondoka.
Wewe
Hebu mwache. Labda mmemfanyia kweli mabaya.
acha kumtetea huyo, acha
Hebu ondoka.
Fanyia mabaya wapi maza,
kumtetea.
Ah, baba wewe na wewe
subiri hapo na
Na wewe ulikuja huku nataka uniambie kwanza na wewe.
baba wewe.
shobo za kipumbavu.
Mdomo mdomo, unaona ile ni jambo jema hili.
wasikia. Charo kitaa.
Lakini si kweli baba ameiba.
Charo kitaa sisi.
Wanamsingizia mtoto wangu mambo haya hafanyi.
Charo.
Wewe haya kuhusu ya hapa, naomba ondoke.
Oa,
Naomba ondoke.
Naona hapa humu hata hapaeleweki mwanangu.
sikia.
Sasa hili panga litakutumia wewe.
Wasikia.
Naomba uondoke.
Wasikia.
Ondoka.
Utalikuta kitaa changu kile kile ama nini?
Bwana.
Mke wangu mimi.
Kitaa cha kujidai utakikuta.
Naomba uondoke. Ehe, hii kesi nataka uimalize hapa hapa. Hizi ngoma zitoa wapi?
Ameiba.
Huyu kijana kakuogopa kwa sababu ulikuwa na panga.
Wapata
Lakini umebeba, njoo basi unijibu hapo, hujanijibu mimi. Alafu nikiwa naongea na wewe sitaki mimi unaongea na mtoto mwenzio. Naomba niambie.
nasikilizia maza au vipi mwanangu?
Hiki ni nini? Hiki ni nini?
Wasikilizia masikiliza.
Naomba ukavivue hizo nguo haraka. We baba, hatutaelewana. Naomba nimtolee hapa manguo yenu. Naingia ndani nikirudi nisikute hapa nguo. Na nikikuta humo ndani kuna nguo nazitoa.
Angalia wajuba huko mwanangu.
Hapa mbona pana nzi nyingi nini?
Wa mjuba. Wafanze. Oa. Ngua huko. Angalia huko nyuma mwanangu, wajuba sio mwanangu. Oa mpe tano kwanza mwanangu.
Vipi?
Na vitu vipi hapa malighafi
Kuna nini? Hebu sogea huko kwanza basi. Sasa wewe unafikia vitu tu mimi hata sijaangalia. Hebu simama kwanza.
Mzigo mpya
Mzigo unatoka wapi usiku huu?
We maza unazingua.
kwani kuna shida gani?
Jamani, usiku huu.
Kijana kaleta.
Wewe Stefano, unatoka wapi usiku huu mwanangu?
We maza chukua malighafi ingiza ndani maswali nini mwanangu.
Saa 6 hii. Eh?
Oa, kama tucharue nzi sije zikajaza hapa ama nini?
Wewe baba tena wewe.
Oa wajuba.
Tucharue.
Mwanangu, umepokea kabisa hii mizigo.
Jamani, mbali matatizo gani? Kwani ni nani anaona sasa hivi hapa?
Jamani.
Hakuna anayeona hapa sasa hivi bwana. Kijana ametoka kazini, piga mzigo ndani bwana. Wewe mama mapema. Hebu nipishe. Pishe basi na wewe kama unakuona mausingizi yako kalale.
Kwani unapokea ni mimi yani.
Wewe mama wewe, kelele kelele. Hilo
Jamani. Yaani Stefano kakataa kabisa shule kujiingiza kwenye vibaka jamani. Huyu baba naye anapokea tu.
wewe naye bana, hebu ingia ulale huku bwana.
Ah, lala tu, mimi silali sasa hivi.
Umekuwaje leo? Wewe ndio ulale huku ndani bwana, unakaa una Stefano.
Ah ah. Yaani kabisa unakubali kupokea mizigo.
Kwa umekataa kulala. Basi kaa huko huko, mimi ngoja nirudi.
Ah, usinifungie mlango wewe.
Ukoona ni deshe. Lala huko huko.
Hebu fanya hivi basi nije huko sasa nafunga nini?
Stefano.
Vyote. Toa hela.
Una hela hapo, chapu basi nipe. Watoa basi. Hapo sikia. Naondoka hapo ile nikija sikia mtaani kokote sana. Nakuja nikuvunje nikupe na hiyo shingo. Kwa nini nisikie neno kokote.
Poa, wewe nenda, lakini hivyo vitu utavirudisha.